Vitu vilivyokuumiza. Ni vitu gani vilivyokuumiza? Maneno yaliyokuumiza, kutendwa, mpaka kuwa na uchungu. Mtu mmoja wakati naongea naye nikamwambia unahitaji kusamehe, akasema wewe mchungaji, acha hivi, siwezi, huyu mtu siwezi kumsahau mpaka nife. Kumbe hajui. Akasema vile alivyonitendea ameharibu maisha yangu yote, siwezi kumsamehe. Labda huyu na huyu tamsamehe, lakini sio huyu. Ona mambo ameumizwa. Ndio maana kusamehe ni tendo la kimungu, sio kwa matakwa yako. Ndio maana kuna wengine walisamehe, lakini kuna siku ukikumbuka, siku inaharibika. Tunasema Bwana Yesu, nisaidie tena, nisaidie tena katika jina la Yesu, nisaidie tena katika jina la Yesu. Umeumizwa na kitu gani? Wengine wameumizwa na ndugu zao na jamaa zao wa karibu, wametendwa nao. Sikiliza, ni damu ya Yesu peke yake inayoweza kuondoa huo uchungu ndani yako. Ni damu ya Yesu peke yake inaweza kuondoa yale maumivu ya moyo.
Amina.
Anasema Yesu ni tabibu wa mioyo. Sema amina.
Amina.
Leo hii akutibu kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema leo akugange kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Tabibu wa mioyo, moyo uliotoboka. Huyu dada nikaanza kumfundisha nini maana ya kusamehe. Kusamehe ni tendo la kimungu, ni Mungu anakusaidia kumtoa mtu ndani yako. Na hapo sikiliza, maandiko yanasema msiposamehe hamtafanyaje? Hamtasamehewa. Huyu dada akaniambia, mchungaji, hata uongee vipi siwezi kusamehe. Kwa sababu huwezi, akasema huwezi kuamini. Yaani dunia yote, wanaume wote chenga wote wote. Akasema, sasa kama ni wote, mimi mwenyewe si ni chenga sasa. Yaani hata mchungaji anaongea naye itakuwa ni chenga kama mimi. Lakini sikulaumu kwa sababu ni mtu aliyeumizwa. Aliyeumizwa. Yesu anasema hili neno ninalowaambia ni roho, tena ni uzima. Lakini kuna neno unaweza ukaambiwa likakuumiza moyo, ukamwambia mtu aisee, huyu jamaa ameniharibia siku kabisa. Yaani hapa moyo unauma. Kuna neno ameniambia limeniumiza hapa najikaza. Maana hilo neno alilokuambia ni roho, ndani yake kuna roho nyingine nyuma yake, ili ukose amani, ili uwe na huzuni. Sasa ni damu ya Yesu peke yake inaweza kuondoa huo uchungu uliopokea kupitia maneno.
Yes.
Sema amina kwa Bwana.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Sema damu ya Yesu ingilia kati leo.
Damu ya Yesu ingilia kati leo.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ingilia kati leo.
Ingilia kati leo.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ingilia kati.
Ingilia kati.
Tumia damu ya Yesu kwenye vitu vilivyokuumiza, maneno, kutendwa. Ukisoma kitabu cha Isaya 53. Isaya 53 na ule mstari wa 4. Hebu angalia ile andiko linavyosema. Isaya 53 mstari wa 4. Hii andiko inasema hivi: hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Sema amen.
Amen.
Anasema hakika ameyachukua nini?
Masikitiko yetu.
Masikitiko yetu.
Ameyachukua nini?
Masikitiko yetu.
Ndio maana natamani leo kila mmoja ashiriki damu ya Yesu. Sema ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, na adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwa Yesu tufanyaje?
Yes. Amina. Yes. Ndio.
Tumepona. Ndio maana sikiliza, yeyote atakayeshiriki damu ya Yesu, uponyaji uko ndani yake.
Yes. Ndio. Yes.
Sema amina.
Amina.
Yeyote atashiriki damu ya Yesu, yale maagano yamevunjika.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Yeyote atashiriki damu ya Yesu, ile kafara mwezi wa 12 imefutwa kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni kazi ya damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia pointi nyingine, wakati unahitaji Na hiki ndio kitu ambacho leo tunakwenda kufanya. Sema amen.
Amen.
Wakati unahitaji ulinzi, unahitaji damu ya Yesu. Sema tena amen. Ndio maana damu ya Yesu tunaishiriki kwa imani. Sema kwa imani.
Kwa imani.
Sema tena kwa imani.
Kwa imani.
Sema tena kwa imani.
Kwa imani.
Wangapi una imani? Punga namna hii. Una imani. Haleluya. Yatakuwa yako.
Yes.
Imani kwa kuamini.
Ndio.
Imani chanzo chake ni kusikia neno. Angalia Yesu anawaambia, twaeni mwili huu ndio mwili wangu na hii ndio damu yangu, kunyweni. Yesu anawaambia. Jamani, wakati Yesu anawapa damu, ni kweli ilikuwa damu yake?
Hapana.
Ilikuwa maji ya mzabibu yale anawapatia. Lakini manake ameshatamka neno. Ndio maana nakwambia hapo, hiyo sio damu ya. Ndio maana kuna wengine waliopangiwa mwezi wa 12 waharibikiwe, watakapokunywa damu, utashangaa wengine watakataa kunywa, utawalazimisha watakunywa.
Yes. Amina.
Sema amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Wengine zile roho zitakataa wasinywe damu.
Yes.
Kwa sababu maagano yao yatavunjika. Lakini lazima yavunjike. Sema amen.
Amina.
Sema tena amen. Nyosha mkono, sema ee Bwana Yesu.
Amen. Bwana Yesu, mchana wa leo, kila agano lililopangwa, lililokusudiwa, jioni ya leo, mchana wa leo, hilo agano litavunjika Kwa jina la Yesu.
Mchana wa kila agano lililopangwa, lililokusudiwa, jioni ya leo, mchana wa leo, hilo agano litavunjika kwa jina la Yesu. Sikiliza, tarehe ngapi leo? Tarehe 3. Leo tutataja tarehe 4, 5 mpaka mwisho mwezi huu unaisha tarehe ngapi? 31, sio? 31. 31 mpaka 31 tutaitaja. Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Nakwambia utamshangaa Mungu sana. Utamshangaa Mungu.
Amina.
Lazima haki ya mwenye haki iwe nini? Iwe juu yake. Yaani kati ya miezi ambayo ajali zinakuwa ni nyingi ni mwezi wa 12. Watu wanakufa ni mwezi wa 12. Unaweza jiuliza, unaweza ona gari tu basi napata ajali. Sababu haieleweki. Mpaka dereva anashangaa. Dereva ukimuuliza vipi? Nitokea nini? Hata sielewi. Nimeshangaa tu niko hivi. Haelewi. Halafu watu wamekufa, damu zimemwagika. Kumbe katika ulimwengu wa roho kuna watu wanashangilia. Oh, hiyo tumepata damu lita 150. Wanashangilia tu, hamuoni. Wanashangilia. Ndio maana damu ya Yesu imeshamwagika. Sema amen.
Amen.
Tena Na kwa sababu umeingia nyumbani mwa Bwana, sikiza nikwambie, hata kama una ndugu yako hata ajali kwa jina la Yesu aliye hai.
Amina. Ndio. Amina.
Nasema hata anguka kwa jina la Yesu.
Yes.